Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kokoriko? Leo tutajifunza tabia mbalimbali za kuku. Kwa hiyo mfugaji mdogo kwa mkubwa, haijalishi unafuga kuku mmoja, 100 na zaidi, tunakukaribisha sana. Kujua tabia za kuku itakusaidia wewe mfugaji katika namna ya kuwalea. Kwa hiyo ukijua huyu ana tabia hii, utajua namna gani uende naye sambamba. Ni mimi Diana Mvungi, karibu.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokwisha kutambulisha kwamba leo tutaanza na tabia za kuku. Kwa wewe mgeni ambaye unatamani kufuga na hujui uanzie wapi, kwamba kitu cha kwanza inabidi ujue tabia za mifugo unayoifuga. Na sisi mifugo yetu ni kuku. Hapa kuku wa aina zote, wa kienyeji, wa kisasa, wote tabia zao zinafanana. Kidogo ndio utakuta wale wa kienyeji wanatofautiana na wa kisasa, lakini tabia nyingi zinakuwa zinaingiliana. Tabia ya kwanza, kuku bwana wanaruka umbali mfupi. Na umbali mfupi utaona mfano akipanda juu ya mti, kuruka juu ya mti kwenda chini. Lakini pia utakuta akitoka kutamia au kutaga, vile anavotoka nje. Unakuta anaweza akapaparika, kama una banda lako labda lipo wazi juu, basi anatoka kwenye banda mpaka nje. Huo ndio umbali tunaosemea. Tofauti na ndege wengine kama kanga au bata, wenyewe wanaweza wakaruka umbali mrefu kweli mpaka ukashangaa, lakini kuku wenyewe staili yao ni umbali mfupi, na hasa kukiwa na hatari ndio utakuta wanaruka hasa ili kukimbia hiyo hatari. Tabia ya pili, kuku wanakariri baadhi ya sauti za watu. Na ndio maana utagundua kama una kuku wako ukiwazoesha kuwaita ili uwape chakula, wengi wamezoea ile sauti ya, na hapo unaona kabisa kuku wangu nikiwaita hivyo basi wanakuja, kwamba wanakariri ile sauti kwamba tukisikia sauti hii basi ni sauti ya chakula. Lakini pia wanakariri mtu yule anawapa chakula, au zile moment mfano wakisikia mlango unafunguliwa, alikuwa anacheza kule, kama una banda ukifungua mlango basi wanajua kabisa kwamba huyu akifungua mlango basi anatuletea chakula, au akituita hivi anatuletea maji au chakula au majani. Kwa hiyo wana sifa hiyo. Sifa nyingine, kuku wana sauti zao special na zenye maana kama walivyo ndege wengine au wanyama wengine, kwamba akibaki peke yake labda ni mtoto akilia nyau nyau, mama yake anajua kabisa mwanangu anataka kitu fulani. Kwa hiyo same to kuku na wenyewe wana sauti zao. Sauti za kuku, kuna sauti ya kuwika, na hii sana sana ni ya jogoo. Kama unavyoisikia hapo. Hiyo ndo kuwika. Nadhani wengi si ngeni sauti hii, kwa kuwa asubuhi tunasikia jogoo linawika vile linatuamsha. Kwa hiyo wengi wanasikia sauti hiyo. Pia kuna sauti ya kuogopa. Kuku na wenyewe wakiona kitu hatari, kuna sauti zao wanatoa. Kwa hiyo mfugaji lazima ujue sauti kwamba sauti hii, kuku ameona kitu cha ajabu. Kwa hiyo kama uko karibu kwamba nikawaangalie wana kitu gani. Sauti ya kuogopa ni hiyo hapo. Kama unavyoisikia hapo. Pia kuna sauti ya kuita watoto. Kama mtoto yuko mbali hamuoni, basi unamkuta mama mtu au mtoto akilia kumtafuta mama yake, na mama akilia kutafuta mtoto wake. Kwa hiyo lazima tugundue sauti hiyo. Ukisikia kuku wako analia, basi ujue anaweza kama ni kifaranga anamlilia mama yake, au mama anamsaka mwanae. Hiyo hapo kama tunavyoisikia. Hiyo ni kwa kuku na hiyo ni kwa mtoto wa kuku. Lakini nyingine ni sauti ya kutaga, kutaka kutaga. Ukisikia sauti hii ujue kabisa kuku wako anataka kutaga. Kwa hiyo unatakiwa unamwandalia sehemu special kama hujaandaa. Unafanya mchakato, kuna vile vyakula special vya kuwalisha kuku ambao wanataka kutaga. Kwa hiyo unapoisikia ujue yupo karibuni anataka kuanza kutaga au anataga. Hiyo hapo. Haya basi, hizo ndizo sauti special za kuku. Tabia nyingine, kuku wanapenda vumbi. Na wanasema vumbi hilo wanalitumia kujisafisha.
Ukiwakuta kuna wale kuku wadogo wakianza kutoka manyoya, basi wanatumia hilo vumbi kama kujikuna, lakini pia kujisafisha kama wanajihisi wana vijidudu au wana nini. Kwa hiyo utakuta mara nyingi wanapenda kucheza kwenye vumbi. Vumbi ni kama maji yao ya kuogea, kwa hiyo ni kama wanaoga, wanajisafisha. Na vumbi wanaolipenda hapa ni vumbi fulani hivi laini, mfano ukimwagia maji ukaacha ule unyevu unyevu ule wa maji, ule ubaridi. Wanachimba chimba pale wanapenda, au majivu, mchanga fulani hivi, au ule mchanga ambao umechoma kuni, alafu ule mchanga unaobaki pale uliochanganyikana na majivu, wanakuwa wanapenda sana. Kwa hiyo ukiwa na eneo lako unahakikisha ule udongo wako ni mzuri, basi unawapa kuku wako kama wako bandani au wako eneo hilo unawaachia, kuku anapenda hivyo ndo anakuwa anaoga. Sifa nyingine au tabia nyingine ya kuku, kuku wana sistimu ya uongozi. Kama tulivyo sisi binadamu kwamba unapokuwa kwenye familia kuna baba, kichwa cha familia, kuna mama, moyo wa familia na watoto. Kwa hiyo unapofika na penyewe kwenye kuku, na wenyewe wana sistimu yao ya uongozi, inaitwa pecking order. Pecking ni kudonyoa. Kwa hiyo na hii utaiona, mfano una kuku wako ukamleta kuku mgeni, utashangaa wanapigana kweli na kuku wa saizi hiyo. Hiyo inaashiria kwamba kama atakuwa ni mkubwa wao, basi yeye atampiga yule kuku aliyomkuta pale wanaopigana naye, na hiyo ndio italeta heshima kwamba huyu ndo mkubwa au huyu alokuja basi ndo mkubwa, anatakiwa aheshimiwe. Lakini pia hii pecking order tunaiona mfano ukawaweka vifaranga wa saizi tofauti tofauti au kuku wa saizi tofauti tofauti, utaona wale wakubwa na wapiga wadogo mpaka mwisho wa siku anakuja kuheshimiana, kumbe huyu ni mkubwa wangu natakiwa nimheshimu na huyu ni mdogo. Kwa hiyo unapoleta kuku mgeni au unapokuwa na vifaranga, ni vizuri kuwa na kasumba ya kukagua au kuangalia mara kwa mara. Unaweza ukakuta kuku wengine wakapigana au wakamshambulia kuku mmoja, ukakuta wameumizana. Kwa hiyo ni muhimu kwa unawaangalia mara kwa mara ili kudhibiti hii kama itatokea watapigana au wataumizana. Kingine, kuku wanataga mayai kama walivyo ndege wengine. Wanataga mayai maximum wanatotoa baada ya siku 21. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza wakawahi labda kuanzia siku 18 au na wengine hizo 21 wakapitiliza kidogo, lakini hiyo ndio kitaalam zaidi kwamba wanataga ndani ya siku 21 wanatamia, alafu wanatotoa. Na utagaji inategemea na aina ya kuku. Kuna kuku wengine wanataga mayai, wengi wanataga mayai kuanzia 10, lakini wale wachache mbegu nzuri unashangaa 25 na kuendelea. Kwa hiyo utagaji huo wa mayai inategemea na aina ya kuku. Ukipata mbegu nzuri basi utapata mayai mazuri zaidi. Lakini pia mayai ya kuku yanasifika sana kwa kuwa ni chanzo cha protini, yana protini nyingi, carbohydrate, mafuta, madini, lakini pia yale makasha yake yanatumika kuandalia vyakula vya kuku kwa kuwa yana calcium nyingi. Kwa hiyo maganda yake kama unaweza kuyaandaa, tutafundisha namna ya kuandaa chakula hicho cha kuku, lakini pia jinsi gani unaweza kuchagua mbegu bora ya kuku. Vile vile kama ulikuwa hujui, kuku wanakula aina nyingi za vyakula. Wengi tumekariri tu, tunajua kuku anakula tu mapumba au starter tu, lakini au majani tu, lakini si hivyo. Kuku wanakula aina nyingi za vyakula. Kwa hiyo somo linalokuja nadhani tutaelekeza vyakula gani vya kuku au jinsi ya kuandaa chakula cha kuku kulingana na aina ya kuku, kama ni vifaranga, kuku anayetaga au kuku anayetamia na kuku wa aina nyingine.
Nadhani mpaka hapo utakuwa umejifunza na utakapoenda kufuga haitakupa shida tena. Kwa maoni na ushauri, kama utakuwa na lolote, unaweza ukatucheki kwa namba hizo hapo.